Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Tanzania Yetu. Na leo katika kipindi cha Tanzania Yetu tunakuonyesha namna ambavyo unaweza kupata huduma ya malazi na chakula pindi ambapo unatembelea hifadhi ya Serengeti. Imekuwa na kasumba kubwa katika jamii zetu kwamba itakuhitaji gharama kubwa za malazi na chakula pindi ambapo unakuja kutalii katika hifadhi hii ya Serengeti, jambo ambalo limenilazimu mimi kuwatafuta wahusika wa huduma hizo watuambie, je, bei zikoje na huduma hizo zinapatikana pindi mtalii anapokuwa katikati ya hifadhi.
Kwa majina anaitwa Mr. Miraji Isiaka Tambulu, ni mtumishi katika hifadhi ya taifa Serengeti. Jukumu langu kubwa ni kupokea na kuwahudumia wageni katika hizi nyumba zetu za rest house ambazo ni nyumba za shirika, tuseme za serikali. Hizi nyumba shirika la TANAPA lilikaa chini na kufikiria sasa jinsi gani ya kuweza kuwapokea wageni wa Kitanzania, kwa sababu ukizingatia tuna hosteli, hosteli ni kwa ajili ya wanafunzi. Basi wakasema waongeze nyumba au zijengwe nyumba tukaziita rest house. Hizi ni special kwa ajili ya Watanzania na sio Watanzania tu, hata wageni wa nje wanakuja kuzifaidi. Sasa kwa hizi nyumba ni bei yake ni gharama ya chini kulingana na mahoteli hizi za kitalii za nyota mbili, nyota tatu mpaka nyota tano. Kule kwenyewe ni bei ghali kwa kweli, kwa dhana iliyojengeka Watanzania kwamba huku na malazi ya bei ghali, ni kweli kabisa. Sasa shirika lilipoona hivyo likabidi lijenge hizi nyumba kwa gharama za rahisi, yaani kwa Mtanzania wa kawaida anaweza kuja kutembelea na akalala na akapata chakula kizuri na akaondoka zake na akaweza kuona wanyama wote anaowapenda. Sasa hizi nyumba gharama yake ni shilingi 20,000, vati ni 3,600. Kwa hiyo kwa Mtanzania kwa kweli ni kitu cha kujivunia kwa sisi, kwa sababu mwanzoni kulikuwa hamna na watu wengi walikuwa wanalalamika bana, huku malazi ni bei ghali, ukienda hotelini dola 400, dola 600, dola 800, dola 1,000 mpaka dola 1,500 mpaka dola 3,000 kulingana na nyota ya hiyo hoteli yenyewe. Lakini sasa hizi ni za bei rahisi na ni nzuri, na mgeni akija analala na enjoy kwa kweli. Kwa hivyo naomba Watanzania wenzangu, haswa wakazi wa jiji la Tanga, napenda sana kuanzia mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vyama mbalimbali, na waomba sana waje watembelee hapa. Ni Serengeti ni pazuri, nyumba zetu ni nzuri, malazi kama nilivyosema ni bei rahisi, shilingi 20,000, vati 3,600 kwa mtu mmoja. Kwa mfano mtu akija yeye na mkewe, ina maana walipa mara mbili ya hiyo pesa. Kwa hiyo kwa Mtanzania wa kawaida ni bei rahisi sana, na chakula kinapatikana. Chakula ni shilingi 10,000 tu. Chakula ni kizuri, kila unafurahia mwenyewe na mandhari ni mazuri. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania.
Katika mbuga nzima hii kuna kambi hizi kama ngapi?
Kwa katika mbuga nzima hizi tuna kambi mbili. Tuna ya hapa Seronera, alafu zingine ipo pale Kirawira. Yenyewe zilianza mwaka jana. Kwa hiyo zimeshaanza kazi na mwaka huu tumeongeza tena na mwakani tutaongeza tena kulingana pia na idadi ya watu wanavyoongezeka hasa wa Tanzania.
Kuna baadhi ya watu ambao ni wanafunzi, wengine ni mashirika, walikuwa na wasiwasi kwamba wakija wengi huenda eneo hili lisitoshe. Je, mmezingatia na kwa wanafunzi ama mashirika ama watafiti ambao watakuja kwa wingi kuja labda kutazama wanyama?
Ya, kwa hilo pia shirika limezingatia. Kwa mfano sehemu ya wanafunzi tuna hosteli yenyewe ni kubwa na mabweni ni kama shule. Kwa hiyo ina sehemu ya wavulana na sehemu ya wasichana. Kwa hiyo inachukua wasichana 80 na wavulana 80. Kwa hiyo ni kubwa, inatosheleza kabisa. Na hata hivyo hizi hapa bado tunazidi kuongeza kulingana na idadi ya wageni tunaowapata. Kwa mfano kama mwaka huu Tulikuwa na waheshimiwa majaji walikuja kama 20, tukawapanga hapa wakatosha kutoka Tabora, na wengine wakaja kutoka kanda ya Ziwa ambao Musoma, Mwanza na Kagera walikuja. Kwa hiyo walienjoy kwa kweli, walifurahi na waliahidi kwamba watarudi tena.
Mna uwezo wa, kuna kipindi ambacho kinakuwa na wageni wengi sana. Wakati mkiwa maeneo yenu mlioyaandaa kwa malazi yanakuwa yamejaa, kitu gani ama plani gani B ama mnakuwa mmeiandaa kuhakikisha kwamba wageni wenu wote wanakuwa salama na wanalala chini ya himaya yenu?
Ndio. Swali zuri sana. Kwa hapa wageni wanapokuwa wamejaa na wengine wakaja, tuna nyumba moja inaitwa Twiga Rest House, huwa tunajaribu kuwapunguzia pale. Yenyewe ni kubwa, ni nzuri, ina vitanda vinne. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa tu wa kupokea tena wageni wanaozidi huku, tukawapunguzia pale. Na isitoshe pia tuna kambi za mahema, ambazo hizo kambi pia ni nzuri, zina mahema ni salama, na hata mgeni akilala pale ana enjoy kwa kweli, ataona mandhari ni mazuri na chakula kitakuwa ni kizuri. Kwa hiyo watakapojaa wageni huku, kwa hiyo tunawapeleka pale pia, wanajaribu tunajaribu kuwapunguzia kule. Maana wageni wengine baadhi anaogopa kulala kwenye mahema. Yule ambaye anaogopa kulala kwenye mahema basi tunamleta huku. Yule ambaye hana hofu ya mahema kwa sababu ni salama, basi tunamweka kwenye mahema kule.
Hebu Watanzania wanaokutazama sasa hivi, wale wa hali ya chini ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli nao amewaona na ameamua sasa waje watembelee hapa, na baadhi amekuwa amejitahidi kila sekta kupunguza punguza angalau zile bei, angalau kila Mtanzania aje afurahie yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu. Mwambie basi ili avutiwe kuja Serengeti.
Watanzania wenzangu, napenda kutoa rai kusema kwamba tunawakaribisha sana Serengeti. Serengeti ni sehemu, ni mbuga nzuri, ni mbuga kubwa tofauti na kule Ruaha, hii ni ya pili. Serengeti ina vivutio vingi, haswa wale wanyama wa mao tunaoita nyumbu. Huwa kuna kipindi wanatoka kusini kuelekea kaskazini ambao ni Masai Mara. Kwa hivyo basi Watanzania wenzangu, napenda kutoa rai niwakaribishe sana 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 sana. Sana sana mje Serengeti, mje muione mbuga yetu ni nzuri, muitembelee, kwa kweli mtaenjoy sana, mtaenjoy sana. Ni rahisi sana kufika kwa Mtanzania. Kwa kiingilio ni shilingi 10,000 tu, vati ni 1800, na malazi kwa Mtanzania huku ni shilingi 20,000, vati ni 3600. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na hasa wakazi wa jiji la Tanga na vitongoji vyake na wa wilaya zake na mitaa yake, napenda kuwahamasisha na wakaribisha mje mtembelee mbuga yetu ya taifa ya Serengeti. Karibuni sana.
Sina shaka umejionea, kwa wale wapenda mahema, umejionea mahema ambayo ni maalum kwa ajili ya malazi pindi unapotembelea hapa Serengeti. Lakini kwa wale ambao wangekuwa na hofu kulala katika mahema, pia kuna eneo lao maalum ili wafurahie safari zao wawapo hapa Serengeti. Sina shaka utalii Tanzania utapanda mara baada ya wewe Mtanzania unayenitazama kutazama kipindi hichi, na sina shaka utahamasika na kuhamasisha wengine kuja Serengeti, kwani Tanzania imebarikiwa vitu vingi. Na tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha anaisimamia vizuri sekta ya utalii na kuwaomba na kuweka bei za chini kabisa, ili ewe Mtanzania wa chini uje ujionee yaliyopo katika nchi yako. Kipindi hewani kilikuwa ni Tanzania Yetu. Nikushukuru kwa kutenga muda wako kutazama kipindi hichi. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Tom Machupa. Kwa heri kwa sasa.